Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Ni wakati mwingine tena, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, kama kawaida asubuhi na mapema sana tuko hapa Temeke Mwembe Yanga, meza magazeti, tukitaka kupiga story au tukitaka kufahamu yale ambayo yamejiri siku ya jana pale Cairo, Misri. Mashabiki wa Simba Yanga wameyapokeaje? Lakini mbali na hapo nitakusogezea vichwa vya habari vya magazeti ya michezo vinasemaje, hususan leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Lakini kuna magazeti mengi sana ambayo yanaangaza vichwa vya habari vya michezo kutoka hapa nyumbani. Niko na Director Tony, kila kitu kipo under control. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories, bila kusahau pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost School, Clean Shave na Tony Tachi mkata umeme. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaposti burudani na michezo kutoka hapa J&R Mtita TV. Kumbuka sisi ndio rafiki nambari moja wa michezo na burudani, na asante pia kwa sapoti yako mwana michezo kutufanya sisi tuwe bora zaidi kuwa TV yako nambari moja ya habari za michezo kutoka hapa Tanzania. Gazeti Mwanaspoti bila kupoteza muda limeandikwa hawa watu, hawa watu, kichwa cha habari kikubwa sana, hawa ikiwa imenakshiwa na maandishi ya njano na tukiona hapo front yake ikiwa na ikiwa ya kijani, lakini pia watu kwa maandishi meupe ikiwa na background nyekundu. Kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga chini tunakiona, ikiwa na maanisha Simba wakivaana na Wydad Casablanca ya pale Casablanca. Simba tumeona wamemaliza mchezo wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca pale jiji la Casablanca, Morocco. Wanarudi tena Morocco, wanakivaa na Wydad Casablanca kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika. Yanga wakiwa wanalipa kisasi dhidi ya Rivers United wakiwa wanaanzia kule ugenini. Hii ni timu kutoka pale Nigeria. Ni mara ya pili kukutana kwa timu hizi, walicheza mwaka 2021 na ni mara ya pili kwa timu hizo kukutana michuano ya CAF. Simba walivaana mwaka 2011, ndipo ambapo takwimu zinaonyesha mchezo Aprili 21 ni tarehe ambayo Simba itaanza kuanzia 21 mpaka 22, lakini pia Yanga mechi za shirikisho watacheza tarehe Aprili 22, ndio gazeti Mwanaspoti linasema hivyo. Yanga yatamba kulipa kisasi dhidi ya Rivers United. Brazil asema hana pressure na Wydad Casablanca. Sasa wewe mwenye pressure sijui hata unaitolea wapi. Gazeti Mwanaspoti linasema hivyo. Simba AF saa 1 jioni Azam Complex inasema hivyo. Robo finali ambazo za Azam Sports Federation Cup ndio hizo hapo ambayo unaona. Hadithi ya fedha fedheha ipo kama kawaida, mkali wa kuchora mdomo kama kawaida. Gazeti Mwanaspoti limechafuka vichwa vya habari ambavyo vinahusiana na vilabu vya hapa nyumbani, Simba, Yanga. Yanga wakiwa kwenye shirikisho barani Afrika wakivaana na Rivers United ya Nigeria, ambapo Yanga anaanzia ugenini, lakini Simba anaanzia Lupaso Benjamin Mkapa akiwa anavaana na Wydad Casablanca pale Morocco. Kwa nakala hii hapa itakupa habari zote kiundani zaidi. Mwanaspoti unaweza kukamata nakala yako kwa ajili ya kuweza kujipatia habari hizi zote, lakini pia tutaenda kupiga stori na mashabiki wa soka hapa nyumbani, vilabu vya nyumbani Simba na Yanga, wao wakitupa tathmini yao kuelekea hii michezo, lakini pia wamepokeaje habari hizi vilabu ambavyo vinavaana navyo kuelekea kwenye michuano hiyo ya CAF. Mimi naitwa Babu Ali, twenzetu tukaungane na mashabiki wa soka, lakini bila kusahau nikupe habari njema kutoka kwa wadhamini wetu ambao ni KD Car Accessories, wataalamu wa kupimp gari zote kali town. Kama una ndinga yako basi leo umeitoa bandarini, nenda pale kaipimp. Seat covers zote kali zinapatikana pale, radio za kijanja wanauza na kufunga, Android radio. Mbali na hapo, mziki wa magari, ule mziki mnene unapatikana pale pia. Watafute kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pamoja na TikTok pale kama @jrmtita. Wanapatikana kwenye Instagram kama k.d_car_accessories, inakuwa vyema sana. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Clean Shave, wembe bora ambao unapatikana maduka yote nchini Tanzania sasa hivi. Madini Super ya Platinum unaofanya uwembe kuwa na makali maradufu na madhubuti, unapatikana kwenye kifungashio chenye nyembe 5 plus 1 ya nyongeza. Jaribu wembe huu leo uone tofauti zake na nyembe nyingine ambazo ulishawahi kutumia.
Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost. Habari njema ni kwamba sasa hivi wanakutangazia nafasi za masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kama mzazi au mlezi au mwanafunzi, chagua shule hii kwa elimu bora, kwa sababu ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo aina yote kwa lugha zote, lakini pia kuna elimu ya ziada ambayo anaipata mwanafunzi ili kumweza kumjenga kwenye uwezo wa kujiajiri. Wanapatikana kupitia website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Mbali na hapo pia wanapatikana Kibaha pale mkoani Pwani, ndio ambao wanatupa udhamini asubuhi ya leo kwenye meza ya magazeti hapa Temeke. Twende tukapige story na mashabiki wa soka hapa nyumbani leo hii kwenye meza ya magazeti, ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 4 2023. Wewe ni Yanga kindakindaki.
Mi Yanga kindakindaki na tawi langu la gerezani.
Tawi lako la Gerezani Kariakoo.
Gerezani. Kariakoo.
Sawa sawa. Yanga mmepangwa na Rivers United. Kwanza taarifa ulivyozipokea, wewe ulizipokea vipi hizo taarifa?
Rivers msimu uliopita kama msimu wa mwaka juzi walitufunga hapa Benjamini, wakaenda kwao wakatufunga, lakini kipindi kile ambacho wanatufunga tulikuwa tunatengeneza timu na timu tulivyokuwa tunatengeneza timu ilikopo imeimarika, lakini haijaimarika sana. Na kipindi kile kama ulikuwa unajua baadhi ya wachezaji tuliambiwa wana corona, mpaka Jimanara wanagomea kuingia kwenye pinchi ya uwanja. Baadaye viongozi wakaa kakubaliana, timu ikaingia uwanjani, tukacheza, tukafungwa, tukatoka kwenye mashindano. Moja wapo kupanda changamoto ya kujipanga kuelekea kwenye mashindano. Sisi tumejipanga kuanzia kwenye mashindano ya ndani na mpaka mashindano ya nje. Kwa hiyo sisi tulivyopangiwa na Rivers, yaani sisi tuko tunasema yoyote kati ya Rivers awe Piramidi awe Mazembe yoyote, kwa sababu wale ambao tuko tunataka kulipiza kisasi, kwa sababu hao wote walitufunga nje ndani. Mazembe alitufunga mechi ya nyumbani na akatufunga mechi ya ugenini. Unaelewa bwana? Rivers akatufunga nyumbani na akatufunga ugenini. Piramidi akatufunga nyumbani akatufunga ugenini. Kwa hiyo jana baada ya viongozi kukaa na kuangalia pochi ya imepangwa na nani, kwa sisi kama wanachama na mashabiki wa Yanga tulikuwa tumependekeza katika maoni yetu sisi kama kwa wanachama tunaelekea kucheza na Rivers. Kwa hiyo sisi katika pochi yetu na ambayo tumejipanga, tunaangalia mechi ambayo tunaangalia kwanza, mechi ya kwanza ambayo tulikuwa tunaiangalia, tunaangalia kwanza katika ligi tunacheza na Geita. Kwa hiyo kesho tukicheza na Geita, alafu tunakuja kuangalia mechi ambayo tunacheza na Mnyama tarehe 16. Kwa hiyo kila mechi inakuwa na pochi yake na tunapanga tunajipanga vipi. Kwa hiyo kupangwa na Rivers ni mojawapo ya draw. Sisi tungepangwa na yoyote tu, lakini sisi tulikuwa tushakubaliana kwa sababu tushaingia kwenye mashindano. Kwa hiyo kwenye mashindano, ukishaingia kwenye mashindano chagua kucheza naye. Kwa hiyo unayepangiwa naye yoyote tunaangalia jinsi ukabiliane naye vipi, upambane naye.
Kwa nini unafikiri wana Yanga wengi wamefurahi kumpata Rivers?
Sisi tumefurahi kumpata Rivers kwa sababu Rivers sisi alitufunga nje ndani. Kwa hiyo sisi tunaenda kulipiza kisasi, na kile kisasi tunaenda kulipiza sio kwa kuongea kwa maneno, kwa kujipanga kuanzia ndani ya uwanja, technical benchi na benchi la ufundi, uongozi uliokuwa nao bora na wachezaji na wanachama ambao tunajipanga. Unajua unavyocheza katika mashindano, kabla unavyocheza kwenye mashindano, mpaka unaenda kwa mwenyeji wako ambao unaenda kucheza naye, unajiangalia vipi unaenda kukabiliana naye, kujipanga, unajipanga vipi. Kwa hiyo kama sisi wanachama na uongozi tumependekeza mapendekezo yetu tuliyopendekeza, tuliyokubaliana, tumejipanga. Tangalia tutakabiliana nao vipi, tutaenda tutafanikiwa jambo letu.
Sasa kitu gani ambacho wewe kinakupa moyo lazima hiki kisasi kinalipika? Yaani ile ari, hamasa kwamba hiki kisasi lipa.
Kitu kinachonipa moyo kwa sababu tuna wachezaji ambao walikuwa na uwezo na mwalimu ambaye anajua mbinu, mwenye uwezo na benchi la ufundi lilikuwa bora na viongozi walikuwa bora na wawekezaji ambao tumewekeza walikuja kuwekeza ndani ya timu. Unajua katika mpira kuna vitu ambavyo vinasimamia vitu viwili au vitu vitatu. Kwanza uwe na wachezaji bora na benchi bora na uongozi bora na hela yenyewe uwe nayo. Uwezekani wewe ukaenda kupambana na leo unaenda kupambana na Piramidi wakati uwezo wako wewe wachezaji wako walikuwa nao uwezo wao mdogo. Lazima uwe na technical bench ambayo ilikuwa limeboreka.
Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?